Masomo ya Misa Alhamisi, Agosti 12, juma la 19 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya 3 aya 7 hadi aya 11 na aya 13 hadi ya 17. Bwana alimwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nao waamuru hao makuhani walichukuao sanduku la agano, ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Basi Yoshua akamwambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Muhiti na Muhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote litavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji, Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chungu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani walichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani walilolichukua sanduku zilipopita katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yashukayo kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chungu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani walichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 18 aya 21, 21 na ile sura ya 19 aya ya kwanza. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara bali hata saba hata bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akamwamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo. Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika kooni akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata alipolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walikasirika.
Walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haukupaswa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akamneleka kwa watesai hata atakapolipa deni ile yote. Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakavyo watenda nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu nduguye. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.